Tuimbe jina la Yesu li heri, sifa za mfalme Mungu, jina la Yesu li heri, jina li heri, jina li heri, jina la Yesu li heri, jina li heri, jina li heri, jina la Yesu li heri. Hofu zote la fukuza, jina la Yesu li heri. Mwenye dhambi hukubali, jina la Yesu li heri. Jina li heri, jina li heri, jina la Yesu li heri. Jina li heri, jina li heri, jina la Yesu li heri. Huvunja nguvu za dhambi, jina la Yesu. Wale wawakilishi waje huku mbele. Hutakasa jina la Yesu li heri. Wawakilishi tuje mbele. Jina li heri, li heri, jina li heri, jina la Yesu li heri. Tuimbe. Jina li heri, jina li heri, jina la Yesu li heri. Sauti yake ni tamu, jina la Yesu li heri. Wakaburi husikia jina la Yesu li heri, jina li heri. Jina, imba kwa sauti. Li heri, jina la Yesu li heri. Jina li heri, jina li heri, jina la Yesu li heri. Oh, jina li heri, heri, jina li heri, jina la Yesu li heri. Jina li heri, jina li heri, jina la Yesu li heri. Amina. Na hawa walioko mbele watatuwakilisha. Oh, wamekuja wengi kidogo. Okay. Haya, kila mtu ataomba kwa dakika moja.
Kwa kutumia jina ulilochagua kwa kuwakilisha kutano lote. Kwa hiyo ukimaliza kuomba mara moja unampatia mwingine maiki, alafu tunaendelea. Karibuni kutano. Kwa unyenyekevu tuinamishe vichwa vyetu tupate kuomba.
Mtakatifu, mtakatifu Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu, tunakuinua kwa mkutano huu. Watoto wako tuko mbele zako, ishara ya kwamba hatuwezi bila wewe, ila wewe pekee ndiye unayejua haja za mioyo yetu. Katika kusanyiko hili sisi tunakushukuru na tunakuinua. Tunaomba ukatutetee na kutufanyia wepesi kadri ya mapenzi yako yatimizwe, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru tena jioni ya leo. Tunakuomba Mungu wa mbinguni, uwezo wa Roho wako Mtakatifu, jina lako la pekee ambaye wewe ulimweka Roho Mtakatifu awe msaidizi wetu, si usaidizi kama subordinate, lakini kama helpmate atakayekamilisha kazi hii ya utume uliomwachia.
Amen.
Tunaomba akatupatie uwezo huo, tunaomba kupitia jina lako Yesu, amina.
Amina.
Pamoja na maombi hayo, Mwenyezi Mungu Kristo, asante kwa jina lako la Mwenyezi Mungu ambayo ni kila kitu kinatoka kwako Kristo. Bila wewe hakungekuwepo na chochote, kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu. Amina.
Amen.
Asante Yesu kwa kuwa upo hata sasa. Asante kwa kuwa hata tunapolia, wakati tunapocheka, wakati tunapohuzunika, bado upo kila mahali.
Amen.
Tunakushukuru kwa sababu utaendelea kutukumbusha kukuita hata katika nyakati za giza na katika nyakati za huzuni. Tubariki sasa na wakati wote, kwa maana tumeomba katika Kristo Yesu. Amen.
Mungu wetu mtakatifu, uketie mahali pa juu, sifa na utukufu vikurudie wewe. Tunasema asante kwa sababu Bwana umekubali jioni ya siku ya leo tukusanyike hapa kwa ajili ya kulitaja jina lako takatifu. Tunachokuomba Bwana, watumishi wako sote tumekusanyika hapa, tunakuomba tupatie huo utakatifu ulioko nao, ili basi na sisi tukaitwe kwa jina lako takatifu. Tusaidie, tupatie haki yako ili tuweze kutumika katika utumishi ambao Bwana umetupatia. Haya yote nimeyaomba nikiamini ni katika jina lako takatifu la Mungu Baba. Asante.
Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru Mungu mwema kwa kuwa umekuwa pamoja nasi. Tunakushukuru Mungu Mwenyezi, wewe ni Mungu mwenye kujua yote. Mungu mwema, ulitujua sisi tangu mianzo ya dunia, tangu misingi ilipowekwa mpaka sasa. Mungu uko pamoja na sisi, tunakushukuru kwa kuwa ni Mungu uliokuwepo, uko na utakuwako, Mungu mtukufu, mtakatifu sana. Mungu mwema, uendelee kuwa pamoja nasi. Watu wako wameomba, wamemimina mioyo yao kwao. Tunakushukuru kwa ajili ya wanawake na hii sikukuu uliochagua ipate kuwa ya wanawake. Tunakushukuru kwa mkutano, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako, umekuwa pamoja nasi. Mungu mwema, endelea kuwa pamoja nasi, utuinde, utuongoze. Roho wako anayezungumza akazungumze nasi, anayeeleza kwa lugha ya upole na utulivu ndani ya mioyo yetu. Ruhusu Roho Mtakatifu azungumze nasi, atupatie majibu ya maombi yetu tunayoyaomba, atuongezee imani na kusubiri pale ambapo wewe unasema umenyamaza au unapotujibu. Asante kwa kuwa utatenda sana mapenzi yako, na katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amina.
Tunakushukuru ewe Roho Mtakatifu kwa kuwa chanzo cha kweli yote. Dumu kukaa katika mioyo yetu ili neno lako likaweze kukaa katika mioyo yote siku zote za maisha yetu, katika jina lake Yesu. Amen.
Tumejifunza ya kwamba wewe uweza wote. Tunaamini kabisa ya kwamba waweza kutuumbia mioyo mipya kama alivyoomba Daudi, katika jina lako Yesu, amen.
Baba mwema, wewe ni mponyaji. Tunakusihi ukaponye watoto wako wanaokulilia katika shida ya maradhi mbalimbali, lakini ukaponye mataifa na kuyaleta katika umoja na maelewano ya kiroho, ili wakutumikie wewe na kukuweka tumaini kwako, kama ambavyo Israeli ilikutumainia wewe na wakaponywa na nchi yao ikaponywa.
Ukaponye pia taifa letu na mataifa mengine yanayopitia wakati mgumu. Kwa jina la Yesu, amina.
Aba, Dadi wetu uliye mbinguni, Mungu Baba, jina lako litukuzwe. Wewe unatuita sisi watoto wako, nasi Bwana tunafurahi kwa kuwa tu watoto wako kweli kweli, maana Roho wako Mtakatifu anashuhudia hilo na kutia muhuri katika mioyo yetu. Wewe ni Baba ambaye unajali na uliye karibu na sisi, na kamwe haujatuacha hata katika sekunde moja katika maisha yetu. Umeendelea kuwa karibu na sisi na kutuongoza katika maisha yetu ya kila siku. Nasi Bwana tunakutukuza na kusema asante kwa kufanyika baba yetu. Tunakushukuru kwa kuwa sisi ni watoto wako, na ndivyo tunavyoamini katika ujasiri wa Roho wako Mtakatifu, kwa jina la Yesu, amina.
Thank you, Jesus, for everything you have given us. Your love have light. Let be light everywhere. Jesus Christ said, we come to you. We need you more than anything. Take more of us. Give us more of you. Jesus Christ, let be light to everyone. Let be light to every woman. Let be light to every family. Jesus Christ, make us a channel of light. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name I pray. Amen.
Mwalimu mwema, rafiki yetu, wewe ambaye uko kila mahali, tunalitukuza jina lako Jehova. Tunasema asante kwa uwepo na upendo wako, ukaende kutubariki wa baba, wa mama na watoto wote. Kila mmoja ambaye amekusanyika hapa, tusaidie kuisikia sauti yako. Ni katika jina la Yesu, amina.
Wewe uliye kiongozi wetu mkuu ambaye unaendelea kutuongoza katika kazi hii, Mungu wa mbinguni, tunayakabidhi yote mikononi mwako, hata kutaniko hili kubwa, katuwekee njozi za kuweza kuifanya kazi yako. Tunayaweka yote mikononi mwako kupitia kwa jina la Yesu, amina.
Mungu wetu unayejua yote, ulijua ratiba ya leo kwamba tutakuwa hapa, unajua mahitaji yetu, unajua hata haja za mioyo yetu, na unajua hata ratiba ijayo. Tunajikabidhi mikononi mwako kwa kuwa wewe unajua kila kitu. Utupatie sawasawa na fadhili zako. Kwa jina la Yesu, amen.
Mtakatifu, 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 Mungu ketie mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru kwa siku ya leo, kwa sababu wewe unajua yote. Ni Mungu wa hekima zote, na sisi tunajifunza kutoka kwako. Tusaidie tukujue, katika jina lako Yesu, amen.
Amina. Asanteni, mnaweza kwenda kukaa. Jina la Yesu salama, lisujudieni, lisujudieni, ninyi mbinguni hukumu na enzi, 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 enzi na enzi mpeni. Tuimbe wote hilo fungu la kwanza, tusimame. Jina la Yesu salam, lisujudieni, lisujudieni, ninyi mbinguni hukumu na enzi, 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 enzi na enzi mpeni. Tufumbe macho tuombe.
Baba Mungu pendo, tunakushukuru kwa kutuonyesha upendo. Mungu unayeweza yote, uliyeko, uliyekuweko na utakayekuwepo. Umesema wewe ni Aba kwetu, ni Dadi, ni Mungu tunayeweza kumweleza chochote, maana ni baba yetu tunayemwamini, anayetupenda. Haya yote majina yako yanatuvuta sana kwako, lakini imani zetu zimekuzwa. Ikiwa wewe ni vyote katika yote, tunahitaji nini tena? Tafadhali Bwana, sikia maombi yetu, ukamshikilie yule mama anayekuhitaji na kulia kwa mambo magumu anayopitia, lakini ukimwongezea imani. Yule baba anakuhitaji katika familia. E Bwana, majina yako na ahadi zako na zikatimie kwa kila mmoja, kijana, msichana, mtoto, kila aliyefika hapa na hata wenzetu ambao hawakuweza kuwa mchana wa leo. Bwana kajidhihirishe kwao. Tunakushukuru kwa kuwa umesikia. Tumeomba na kushukuru katika jina lako Yesu, amen.
Bwana asifiwe. Pende kuwakaribisha tena katika kipindi hiki kifupi ambapo tunakwenda kufanya kiapo kwa wale wataradhia, wale ambao wanathibitisha kwa njia ya ubatizo kwa kumchagua Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao. Kwa hiyo niwaombe wale ambao wanakwenda kubatizwa mchana huu wa leo wapige hatua haraka hapa kuja mbele ili tuweze kuendelea na programu hiyo. Wabatizwa, tafadhali popote ulipokaa fanya haraka kidogo kwa sababu muda wetu sio rafiki, lakini songa mbele hapa kwa ajili ya taratibu ya kiapo. Wabatizwa popote pale mlipo, karibu hapa mbele. Tusimame tu hapa, labda kwenye ngazi ya kwanza hapa. Basi tutafanya uhakiki na katibu wa kanisa, alafu baada ya hapo nitamwalika mzee Emmanuel Maduhu kwa ajili ya kuendesha kiapo, alafu baadaye tutapata ombi kutoka kwa mchungaji.
Nikisoma jina lako unanyoosha mkono juu. Ivona Simon Diakoa, Neema Seleman Nyange, Neema Emmanuel Alute, Jacqueline Riziki Miku, Jennifer Willes Medson, Joyce Lusajo Mwakiwaja, George Enoch Ward, Zawadi Clement Elias, Waridi Praygod Athmani, Angel Edwin Lungu, Esther Hamisi Machupa, Jennifer Clement Kapaya.
Basi niwaombe muwatizame washiriki tunapokwenda kusoma kiapo hiki. Kama utasikia naamini, basi utanyosha mkono wako, na kama utasikia unakubali, utanyosha mkono wako.
Tutakuwa na viapo 13. Je, unaamini kwamba kuna Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi tatu za milele? Je, unakubali kifo cha Yesu Kristo pale Calvary kama dhabihu ya upatanisho kwa ajili ya dhambi zako, na unaamini kwamba kwa neema ya Mungu, kwa kuamini kwa damu yake iliyomwagika, umeokolewa kutoka katika dhambi pamoja na adhabu yake? Je, unakubali Yesu Kristo kama Bwana wako na Mwokozi wako mahususi, ukiamini kwamba Mungu amekusamehe dhambi zako na kukupa moyo mpya katika Kristo, na unazikataa njia za dhambi za ulimwengu? Je, unaikubali kwa imani haki ya Kristo ambaye ni Mwokozi wako katika patakatifu pa mbinguni, na unakubali ahadi ya kukupatia neema ibadilishayo na uwezo wa kuishi maisha ya upendo yaliyojengwa katika Kristo nyumbani kwako na mbele za ulimwengu? Je, unaamini kwamba Biblia ni neno la Mungu lililovuviwa, kanuni pekee ya Mkristo kwa ajili ya imani na mwenendo? Je, unaazimu kuwa na muda wa maombi na kusoma Biblia mara kwa mara? Je, unazikubali amri 10 kuwa ni andiko la tabia ya Mungu na ufunuo wa mapenzi yake? Je, unakusudia kushika sheria hii kwa uwezo wa Kristo aliye ndani yako, ikiwa ni pamoja na amri ya 4 inayokuagiza kuiazimisha siku ya saba ya juma kama Sabato na kumbukumbu ya uumbaji? Je, unangoja kwa hamu kuja upesi kwa Yesu pamoja na tumaini lenye baraka, ambapo huu wa kufa utakapovaa kutokufa? Unapojiandaa kukutana na Bwana, je, utaushuhudia wokovu wake wa upendo kwa kutumia talanta zako katika juhudi mahususi kuongoa roho na kuwasaidia wengine kuwa tayari kwa ajili ya kuonekana kwake katika utukufu? Je, unakubali fundisho la Biblia la karama za Roho? Na je, unaamini kwamba karama ya unabii ni moja kati ya alama ya kulitambua kanisa la waliosalia? Je, unakubali muundo wa kanisa? Na je, unakusudia kumwabudu Mungu na kulisaidia kanisa kwa njia ya zaka na sadaka zako na kwa juhudi zako binafsi na ushawishi wako? Je, unaamini kuwa mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu? Na je, utamheshimu Mungu kwa kuutunza, kuepuka kutumia vitu vyenye madhara, kuacha kula vyakula vyote najisi, kuacha kutumia, kutengeneza au kuuza vileo, kuacha kutumia, kutengeneza au kuuza tumbaku katika aina zake zote kwa ajili ya matumizi ya binadamu, na kuacha matumizi mabaya au biashara haramu ya dawa za kulevya au dawa zingine? Je, unazijua na kuzielewa kanuni kuu za Biblia kama zilizofundishwa na kanisa la Waadventista wa Sabato? Na je, unakusudia kuyafanya mapenzi ya Mungu na kwa neema yake kwa kuishi maisha yanayolingana na kanuni hizo? Je, unakubali fundisho la Agano Jipya kuhusu ubatizo wa kuzamishwa majini na unataka kubatizwa hivyo kama udhihirisho hadharani wa imani yako kwa Kristo na msamaha wake kwa dhambi zako? Je, unakubali na kuamini kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato ndilo kanisa la waliosalia linalotajwa katika unabii wa Biblia na kwamba watu wa kila taifa, jamaa na lugha wanakaribishwa na kupokelewa katika ushirika wa kanisa hilo. Je, unataka kuwa mshirika wa kanisa hili mahalia ambapo ni sehemu ya jumuiya ya kanisa la ulimwengu? Baada ya kiapo hicho, ni waombe washiriki wa kanisa hili la Magomeni ambao wana ushirika kwa kunyosha mikono yao kukubali hawa wapendwa sasa wawe sehemu ya familia ya kanisa la Magomeni na kanisa la ulimwengu, washiriki tu wa kanisa la Magomeni. Amina. Basi nitamkaribisha pasta aje atupatie ombi, na mara baada ya hapo mtaelekea kwenye kisima tayari kwa ajili ya ubatizo. Mungu na awabariki.
Basi tuweze kuomba. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana katika jioni ya leo. Ni furaha kubwa tunapohitimisha Sabato ya leo kuona kundi kubwa la watoto wako ambao wamejitoa kukufuata wewe kwa njia ya ubatizo. Nami mtumishi wako na waweka mikononi mwako ukawabatize sasa kwa Roho Mtakatifu. Walinde na yule mwovu, wasaidie kukua kila siku na kuukaribia wokovu. Washindie dhambi, waepushe na maradhi ya magonjwa ya miili yao, lakini wape afya ya kiroho. Lakini watakapobatizwa watumike kwa utukufu wako kukamilisha utume katika kanisa lako, na washiriki waliobatizwa zamani wakashirikiane nao katika kazi yako. Nasi tuliobatizwa zamani tunaposhuhudia tukio hili, utubatize upya tena kwa kusafisha na kutakasa mioyo yetu na kutuumba upya kwa ajili ya kufaa tena kwa uzima wa milele. Tunashukuru sana kwa ajili ya kundi hili zuri. Sasa utubariki huduma iliyoko mbele yetu ya ubatizo, ikapate kibali chako, kwa kuwa tunaomba na kuamini katika jina lako Yesu, amina. Basi nafikiri mtaelekezwa jinsi ya kwenda mahali pa ubatizo.
Wabatizwa mtawaangalia wazee wanapowaelekeza kwenda kwenye ubatizo. Jamani, mnasemaje kwa watu hawa ambao wanaenda kuudhihirishia ulimwengu kwamba wamempokea Yesu kwa njia ya ubatizo? Mnasemaje wapendwa? Amina, tunawaombea. Na Pastor Chaboma, asante kwa ombi hilo, na wazee asanteni kwa huduma hiyo. Sasa ninaomba turejee tukae kama wanasemina. Ninaomba turejee tukae kama wanasemina. Alafu niombe wa mashemasi watusaidie kule nje mlangoni, nimepita kuna kelele nyingi mno. Si kana kwamba tuko kanisani. Ninawasihi pale kwenye milango paweze kuwa na utulivu kidogo, maana tuko kwenye hekalu la Mungu. Watoto wengi wanacheza kule na hakuna walimu wamewasahau. Ninawasihi sana walimu wa watoto, chukueni zamu yenu. Mashemasi, chukueni zamu yenu, tupate utulivu katika hekalu hili. Asanteni sana. Wimbo namba 210 haufahamiki na wengi sana. Wimbo huu unasema Roho wa Mungu, Spirit of the Living God. Ikiwa unaufahamu wimbo huu, tutauimba kwa utaratibu na kuomba, kisha tuambie kipindi kinachoanza. Piga kinanda tuongoze. Tuimbe. Roho wa Mungu wangu, na kuhitaji.
Wa Mungu wangu, tunakuhitaji kila saa, kila wakati. Tunakusihi kwamba tunapofikia vipindi vya mwisho kabisa wa siku hii ya leo, Roho wa Mungu usitupite ukatujaze mioyo yetu. Tuongoze katika kipindi hiki, tunaomba na kushukuru ni kupitia le jina lenye nguvu, jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo, na kila anayeamini na aseme amina. Wapendwa, nimesema tukae kama wanasemina, na nikiwakaribisha wale ambao hawakuwepo tangu tulipoanza Alhamisi na siku ya Ijumaa. Kulikuwa na mawasilisho mengi ambayo mengine yaligusiwa alasiri hii, lakini yapo ambayo yaliwasilishwa muda wa asubuhi, lakini yapo mengine ambayo yaliwasilishwa kwa kiasi fulani. Lakini nafasi hii imetolewa na viongozi ambao wanaendesha mada hizi kwamba ikiwa kuna mtu ana swali au maoni, huu unaweza ukawa ni muda sahihi kabla hatujapata neno la kufunga kutoka kwa kiongozi wetu. Na mimi nifungue kipindi hiki, ikiwa una swali juu ya lile begi la mtoto atakalokuwa anaenda kuweka Biblia, kitabu chake cha nyimbo, kalamu yake na vile vitu muhimu, kwa kile kielelezo ambacho tulionyeshwa na mada za kuwasaidia watoto dhidi ya mambo ambayo wanapitia katika dunia hii. Ikiwa una swali hapo au maoni au jambo lolote, tutakuomba kwamba uweze kusema jambo. Lakini kuna kielelezo kingine, model nyingine iliyotolewa hapa ya kuwa na sanduku zuri kama lile mliloliona hapa, ambayo watoto watakuwa na bahasha nzuri wakiweka sadaka zao pale. Ikiwa una wazo, ikiwa una swali, tafadhali ni muda wa kuuliza. Lakini tulikuwa na mada nyingine ya machapisho. Machapisho yetu, na Mchungaji Misungu akatuonyesha namna ambavyo tunapaswa kusoma vitabu na kuwalisha watoto wetu na kuhakikisha kwamba tunazo shelf kule nyumbani zenye vitabu zikaweze kuwasaidia watoto wetu na familia kwa ujumla. Pastor Andrew akatufundisha juu ya muziki japo kwa mwanzo, na kutuelekeza kwamba wimbo unaweza ukafanyika ule ule lakini ukatumiwa kwa namna ambayo ukatupotosha. Lakini alituambia chuo kimefunguliwa kule Dodoma, tupeleke watu kwa ajili ya muziki ili watoto wetu wajifunze muziki mzuri wa Kikristo. Kwenye elimu tulijifunza kwa kifupi tu kwamba kwa mujibu wa Mama White na kwa namna tunavyoona mmomonyoko wa maadili, kilichobaki ni kile ambacho mtumishi wa Mungu huyu alikisema siku nyingi: hapa kanisa, hapa shule, hapa kanisa, hapa shule. Kwa hiyo kila mahali ambapo penye kanisa letu, pembeni yake kunapaswa kuwa na shule, ili watoto wetu wasaidiwe, waweke mahali ambapo patakuwa ni kama kimbilio kwa sababu ya mmomonyoko wa maadili uliopo. Dr. King alitushauri mambo mazuri juu ya afya, lakini najua kwamba kwa sababu fulani hayupo hapa, alienda kutumika mahali. Lakini pia Pastor Nasib alitueleza juu ya mitandao ya kijamii na teknolojia kwa ujumla, habari ya simu, na kaeleza kwamba si vizuri kuacha watoto na hizi simu kwa muda mrefu, ni vizuri pawe na usimamizi. Baada ya kuyasema hayo, ninaomba sasa nifungue mjadala huu ikiwa kuna mtu ana swali katika hayo yaliyokuwa yamewasilishwa. Karibuni. Ikiwa una swali, naomba nione mkono. Nimeona mwenye mkono, tafadhali nitakuwa nawapa namba alafu mnakuja hapa mbele. Mzee wangu hapa namba 1, kaka pale namba 2, namba 3 pale shati jeupe, namba 4 yuko wapi? Namba 4 pale nyuma karibu na mlango. Tafadhali njoni hapa mbele. Tafadhali usihubiri. Maelezo yalishatolewa, kwa hiyo nenda tu kwenye swali au maoni. Itakuwa ni vizuri, tutaweza kuutumia. Alafu nilikuwa naomba kama tutaweza kutengenezewa timer yetu pale, tujue muda wetu wa kumaliza kipindi hiki kitakuwa ni saa ngapi, ili hata kama wamebakia watu hapa tutakuwa tumekatisha. Tafadhali timer yetu Pastor Baraka, nakushukuru sana. Haya, nawashukuru waliofika hapa. Tafadhali, ili wengine nao wapate muda wa kuuliza, nenda direct kwenye swali alafu tusaidie ili wengine nao waulize, alafu wahusika watajibu. Mko wangapi? 1, 2, 3, 4, 5. Samahani Pastor kidogo, unisubirie tu kidogo, hawa watano waulize, alafu watakapokaa tutachukua bunch nyingine. Asante sana. Haya maswali yote yataulizwa kwa mpigo, alafu kama mtoa mada utaona swali lako au utaona mahali ambapo pamesemwa, yakishajibiwa ndio utachukua tena wengine. Karibuni.
Asante. Kwa majina naitwa Waston Joakim Sengele, natokea mtaa wa Mlandizi, ni mzee wa kanisa. Mimi natoa ushauri, siulizi swali. Kulingana na mada ambazo zimetolewa hapa kwa siku zote ambazo nimekuwepo, nimeona umuhimu wa kutoa ushauri kwa namna jinsi ya kuwasaidia hawa watoto wetu ili tuweze kuwa nao na hatimaye ili tufike nao mbinguni. Kikubwa zaidi ambacho tunapaswa kukifanya wazazi tuliopo hapa, watoto wetu waweze kuwa karibu sana kwa ajili kuweka mahusiano, kwa ajili ya kuwashughulisha katika kazi. Iliyo mara nyingi nimeona watoto wengi wanakuwa hawana muda wa kucheza, hawana muda wa kufanya kazi. Kwa hivyo mzazi ndio unayewajibika kuchukua jukumu la kumpa kazi, kama alivyokuwa wanawakilisha hapa mada, kwamba akipata kazi ndipo unamjengea uelewa na kuona kwamba anatakiwa afanye nini na yeye siku za mbeleni huko atakapokuwa ni mshiriki ambaye ataweza kuliongoza kanisa linalokuja. Tumeona kwa namna hiyo, tukifanya hivyo tutaweza kuwasaidia. Halafu pili, kuna makanisa mengine wazee hawajafika hapa. Unakuta kanisa zima pengine lina wazee 4 5 hawajafika hapa kwenye semina hizi, na hiyo ndio inayoleta shida kidogo kwa ajili ya utendaji wa kazi. Hivyo basi viongozi tuwe karibu zaidi na wale walioshiriki hapa kwa ajili ya kuweza kuweka mkazo na kusimama kwenye neno ili tuweze kuwasaidia watoto wetu hatimaye tuende nao mbinguni. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Furahini Gadisoni, natokea mtaa wa Kivule, kanisa linaitwa Machimbo. Ninashukuru kwa somo la mziki. Kwenye mziki ni nauliza swali kwamba uongozi kama uongozi au tamko kama tamko la kanisa lina utaratibu gani? Kwa sababu katika swala la mziki sasa hivi unakuta kwamba kuna utofauti wa makanisa tofauti tofauti. Unakuta kwamba kanisa hili lina mfumo huu, wanatumia mziki huu, kuna kile kinachoitwa kwamba mziki wa Kikristo. Unakuta kanisa hili lina midundo, hili halina midundo. Sasa tukirudi, tuna watoto ambao tunaowajenga hapa. Niliposikiliza nyimbo walizoimba watoto wetu hapa, asilimia kubwa wameimba na midundo. Sasa sijui kwamba tuna tamko gani ili tuwe na tamko moja la kuongoza kanisa katika hali ya kiroho na mziki unaomuinua Yesu Kristo.
Asante sana. Na yule wa kwanza, asante kwa kuwa huenda kwenye point kabisa. Asanteni wazee mliotangulia, barikiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuleba Kadidi Musiba, mtaa wa King'ongo, kanisa Matosa. Ni mzee wa kanisa. Na mimi kwa swali upande wa muziki hapo hapo, bahati nzuri mzee amenitangulia, ila sasa mimi niongezee swali hapo hapo.
Kama alichotaka kusema ni hivyo hivyo unaweza ukaachia, lakini kama kuna Okay.
Naongezea tu kidogo. Mimi ni upande wa makambi. Kipindi cha makambi, kwenye makambi ya watoto, mara nyingi makanisa tumekuwa pia tukitafuta walimu wa watoto kwa ajili ya kuja kufundisha vipindi vile vya makambi. Na mara nyingi nyimbo zinazotumika kule kwa watoto, kama ambavyo tumejifunza katika semina hii, kwamba nyimbo, muziki ni ibada na lazima huo muziki uwe na utukufu mbele za Mungu. Nilikuwa naomba sasa kama kanisa katika kipindi hiki cha makambi, je, au walimu ambao tunakuwa tunawatafuta sasa tuache, au wanapokuja tuwape mwongozo kwamba kulingana na sera zetu za kanisa muziki ambao unatakiwa utumike katika ibada za watoto au kwenye kambi la watoto ziwe na mwongozo fulani. Asante.
Asante sana mzee, swali zuri sana. Karibu mzee.
Naitwa Bwere Brafwanga, natoka mtaa wa Ruguruni, kanisa la Mdidimua. Swali langu pia liko kwenye mziki. Mwendesha semina alituambia mziki ni taaluma, na kubaliana naye. Kwaya zetu nyingi Dar es Salaam, Tanzania hazina walimu, na kwaya nyingi sana sasa hivi zinakodi walimu kutoka sehemu mbalimbali. Nakuta mwalimu mmoja anafundisha kwaya 7, 8, 9. Lakini katika mafunzo hayo ndio tumeambiwa kwamba rhythm zao bado hazikizi katika taratibu za kanisa la Waadventista wa Sabato. Swali, je, kanisa lina mpango gani kupitia chuo kilichoanzishwa kusomesha walimu ambao hao wataajiriwa na kuwa watumishi wa kanisa kusaidia mziki katika kanisa?
Haya, ajira hiyo. Asante sana mzee, barikiwa.
Asante. Naitwa Aaron Dominic Mushi, natoka mtaa wa Ruvu. Ni mzee wa kanisa katika kanisa la Ruvu Kitonga. Nina maswali mawili.
Una maswali mangapi? Mawili, karibu.
Swali la kwanza kwamba tunaona vitabu vya nyimbo za watoto havina sauti, yani havina noteni. Sasa tunawafundishaje watoto wakati hatuna sauti elekezi? Utakuta hawa wanaimba sauti nyingine na hawa wanaimba sauti nyingine. Swali la pili ni juzi kuna mchungaji alisimama akasema anasikitika sana watoto wanapohitaji kubatizwa wanashindwa kubatizwa kwa sababu tu kwamba magoli yatazidi katika kanisa. Sasa kama tunatambua tatizo hili, tunaweka namna gani ya kusababisha au watoto wabatizwe na haya magoli yasiyo yanapanda, kwa sababu huenda kanisa na watoto labda 20, washiriki wakubwa ambao wanaweza katoa kipato kikubwa labda ni 10. Tuna mpango gani?
Niwashukuru sana wauliza maswali na maoni yaliyotolewa. Ukiangalia hapa kwa haraka kidogo, maswali yamelenga sana maeneo mawili, lakini moja likiwa limezidiwa kidogo na maswali mengi. Kwa hiyo Pastor Andrew, tutakuita kwa ajili ya maswali hayo mengi, lakini kabla hujaja wewe, ningependa kwanza nimuite Pastor Baraka. Swali Pastor Baraka, tunaanza hili swali la mwisho kuhusu magoli. Na waliobatizwa ni wengi kanisani, watoto. Ndio maana watu wanasema watoto wasibatizwe maana wataongeza idadi ya washiriki, alafu watapewa magoli, magoli hawatayafikia. Karibu kwa swali hilo, kisha tuende kwa Pastor Andrew.
Wapenzi katika Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Na habarini za mchana. Vigezo vinavyofanya mtu akubaliwe kubatizwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato vimeandikwa katika mwongozo wa kanisa. Na zaka na sadaka au matoleo sio kigezo kinachomzuia mtu kubatizwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato. As a matter of fact, juu ya hilo mwongozo uko wazi wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Kama wala kuondolewa kwenye ushirika. Yaani kupata ushirika au kuondolewa ushirika, kigezo cha kwamba sio mtu anayerudisha zaka au anayetoa sadaka hakipo katika kanisa hili. Kwa hiyo wazee wa kanisa, kama mtakataa au mtashindwa kubatiza mtu, iwe kwa sababu huyo mtu hajafundishwa. Yaani dhamira yenu iwasute kwamba huyu hatujamfundisha, hajamjua Yesu, hajamkubali, hajaelewa mafundisho makuu ya imani na imani za msingi, hivyo basi hatumbatizi. Kigezo cha matoleo hakipaswi kuwepo.
Tukienda kwa namna hiyo, maana yake ni kwamba watu wenye ulemavu hawana ajira, maana yake ni kwamba hawana haki ya kuwa washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Wastaafu wasio na mshahara, maana yake ni kwamba hawana haki ya kuwa washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Matoleo haipaswi kuwa kigezo. Kigezo kiwe, je, mtoto huyo amefundishwa, ameelewa, ameamini? Na kama hivyo vimefanyika na dhamira yako mzee na mchungaji na kushuhudia, mtu huyo amekidhi vigezo vya kubatizwa. Hilo ni la kwanza. La pili, sisi ni kanisa. Sisi sio taasisi ya kifedha. Sisi sio biashara. Sisi ni kanisa, na kipaumbele chetu sisi kama kanisa ni kufungua milango yote, watu waandaliwe kwa ajili ya uzima wa milele. Hatuwezi kuwa sehemu ya watu wanaofunga milango kwa watoto ambao wamemjifunza Yesu, wamemwamini, wamemuelewa, eti kwa sababu hawana ushirika. Hilo ni la pili. Kwa hiyo tusisahau wazee wa kanisa, wachungaji, tusisahau existence yetu ni nini. Existence yetu na kusudi letu ni kwenda kuwafanya wanafunzi watu wote kuwa wanafunzi. Hatuwezi kuwa sehemu ya watu wanaofunga milango. Hilo ni la pili. Jambo la tatu, tuna changamoto katika database zetu huko makanisani. Na changamoto hiyo ninaweza nikakiri ya kwamba hata katika ngazi za uongozi tunayo. Tunaongoza makanisa, wachungaji na wazee, viongozi wa conference, tunaongoza makanisa ambayo hatujui watoto ni wangapi, waajiriwa ni wangapi, wafanyabiashara ni wangapi, wastaafu ni wangapi. Hatuna hiyo database. Kwa hiyo kufunga mlango eti kwa sababu tu huyu ni mtoto, umetafuta tu namna ya kumuonea na kumweka mbali na Mungu. Umetafuta namna. Kwa hiyo tunawatia moyo, tutengenezeni database. Usichunge kanisa kama kundi, chunga mshiriki mmoja mmoja, jua wako wapi. Hata hivyo, idadi ya wale tulionao kwenye vitabu ni tofauti sana na idadi ya wale wanaokuja kanisani kila Jumamosi. Na hiyo ni karibu kila kanisa. Hapa Magomeni vitabu vinasema wanawashiriki 3,000. Lakini even on a good day, hata katika siku iliyo bora, hakuna washiriki 2,000 wanaoabudu hapa, unless wawe wamekuja kutoka kwenye makanisa mengine. Kwa hiyo database zetu zina shida. Lakini nirudi tu kusema jibu la msingi, tusisahau kuwa sisi ni kanisa na hatupaswi kuweka kikwazo chochote kinachomzuia mtu kumkubali na kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kuhusu malengo na magoli, malengo yanatusaidia ili tuweze kujipanga, kupanga mikakati. Hatuwezi tukaendesha kanisa bila kujua tunaendaje kwa utaratibu gani. Hayo malengo yanatusaidia. Hakuna mzee wa kanisa ambaye amewahi kufutwa ushirika kwa sababu ya kufikisha lengo la zaka. Na sisemi kwamba ulipuuze, kwa sababu hilo linatusaidia kwenye kupeleka utume mbele. Lakini malengo hayo hayajaletwa kama kikwazo cha kuwazuia watu kumfahamu Kristo. Asante sana mwezeshaji.
Asante sana Pastor Baraka, mkurugenzi wa idara hiyo inayohusikana na uwakili, kwa majibu mazuri. Na iliyokuwa inaenda sambamba na hilo ni kuwafundisha kazi kama wasilisho lako lilivyokuwa. Mzee uliotupatia ushauri huo umechukuliwa vizuri, na pia akasema makanisa mengine hayatumi wajumbe. Huo ni udhaifu mkubwa mzee wangu, ambao inabidi kila kanisa liangalie, na wachungaji mlioko hapa kuwatia moyo wazee na viongozi mbalimbali kushiriki semina kila zinapokuja. Nimeletewa taarifa hapa kwamba kuna gari ya namba T 261 DVS haina maelezo, lakini nataka kuhisi kwa sababu tuko wengi, yawezekana umezuia mwingine kutoka, yawezekana mahali ulipo hakuna usalama, kwa sababu imeletwa tu kama noti hivyo imeandikwa. Sitaki kumsemea zaidi, lakini mwenye gari hiyo T 261 DVS. Tafadhali nenda mahali gari yako ilipo uweze kumsaidia mwenzetu aliyeleta kinoti hicho, au pia kakague gari lako uone hali ikoje. Sasa kama nilivyosema, maswali mengi ni muziki. Ningekuwa ni muombe tu Madam Priska uje usemee tu habari ya makambi, kwamba sasa kunapokuwa na changamoto hizi nyingi, je, walimu wanaokuja kwenye makambi iweje? Wapewe mwongozo, makanisa asije wakawakataa, ili Pastor Andrew atakapokuja na swala la muziki tuwe tumemaliza. Pastor Andrew, jipange, kuna maswali mengi hapa ya muziki. La kwanza, muziki inatofautiana. La pili, kwenye makambi nyimbo zimekuwa ni nyingi za tofauti tofauti. Ndio maana kipengele cha mwisho kinahusu je, walimu wanaenda kwenye makambi wapewe mwongozo au iweje? Lakini pia kwaya hazina walimu, je, waajiriwe? Hatuna walimu mpaka tunaenda kuazima kwaya zingine. Na pia nyimbo zile za watoto, kile kitabu hakina note kwamba hii tutaanza na B flat au itakuwa hivi, tunafanya fanyaje? Hayo ndio maswali yatakao kuangukia Madam Priska.
Bwana Yesu asifiwe. Ya kwa vile tumejifunza muziki ni ibada, na kwa kuwa hao walimu wana, kesho tutajifunza somo jingine, ulinzi na usalama wa mtoto. Kanisa tuna wajibu wa kuwalinda watoto, familia tuna wajibu wa kuwalinda watoto. Kwa hiyo kitu chochote ambacho kitapokonya afya ya kiroho ya mtoto wetu lazima tuweze kukisimamia kwa uthabiti. Moja, tufate taratibu za mito ya walimu. Lakini hata katika mito hiyo, maana imeonekana kwamba wakati mwingine hata sisi viongozi wazee hatujui ni mwalimu nani hasa anayetakiwa. Mwalimu anayetakiwa ni yule anayewaongoza watoto kumcha Mungu katika kicho, sio anayewaongoza katika kuburudika na kuruka na kucheza, si anayewaongoza kuandaa programu nzuri yenye maua, yule anayeongoza watoto kumwabudu Mungu katika kicho. Sasa tunatambua kila kanisa, kila kambi lina mchungaji, lina wazee wa kanisa. Kwa hali hiyo na kwa uwezo huo na mamlaka Mungu aliyowapa, tuna uwezo wa kujua kabisa hiki kinachofundishwa sio, hichi kinachofundishwa ndicho. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba iwapo kama mziki unauona kabisa huu sio mziki unaofaa, tuna mamlaka, maana huyo mtu si tumemuita sisi, huyo mtu si tunamlisha sisi, huyo mtu tunamlaza sisi. Sasa kwa nini aache ameweka kitu ambacho kitaharibu watoto wetu na yeye anaondoka? Kwa hiyo mimi ninadhani tuna jukumu la kuwalinda watoto, na ili tujue tufanyeje, tutapata mapendekezo kesho. Kambi la watoto liwe na mzee wa kanisa ambaye atadumu muda wote huko, aone watoto wanafundishwa nini, nyimbo zinazoimbwa zikoje, mwalimu yukoje. Yani usifurahie tu maua. Kuna walimu wengine wanafanya kazi njema sana, lakini kuna wengine wamekuja kama jinsi walivyo. Kwa hiyo unaweza ukakuta maneno yanayotumika sio, mziki unaotumika sio, ni burudani, ni dansi. Kwa hiyo kesho tutaona kwa undani. Kwa hiyo sasa tunasema kwenye makambi nyimbo za ibada zinazomtukuza Mungu kwenye makambi ya watoto ndizo ziimbwe. Labda ninaweza nikasema hivyo kwa ufupi.
Nashukuru sana Madam Priska kwa maelekezo hayo mazuri. Sasa rafiki aliyekuwa amesimama hapa anasema hoja yake pia ni ya muziki. Ninaomba uje uliseme ili Pastor Andrew anaposimama hapa kwa dakika hizi 16 aweze kujibu kwa kifupi. Karibu.
Asante. Naitwa Gisbert Gilbert, mchungaji wa mtaa wa Kimwani Seki. Ninataka kutoa ushauri kidogo kwenye idara ya muziki. Mara nyingi kumekuwa na migogoro mingi sana kwenye makanisa kuhusiana na muziki. Lakini ukiangalia kwamba kile chanzo cha tatizo mara nyingi huwa hakishughulikiwi. Huwa vinashughulikiwa vitu vingine ambavyo sio chanzo cha tatizo. Na hiyo inafanya japo Semina zinakuwa nyingi mwaka hadi mwaka, lakini bado migogoro inaendelea. Lakini tunaweza tukasema kwamba kwenye mziki kuna pambano kwa litakuwepo mpaka Yesu atarudi, lakini bado kuna kiini ambacho hakishughulikiwi. Na kiini cha migogoro ni uelewa. Kiini cha migogoro mingi katika makanisa kuhusiana na mziki ni uelewa wa mziki, kwamba uelewa wa mziki ni mdogo sana. Lakini pia kwa bahati mbaya ni kwamba hata walimu wa mziki wanaoletwa kuja kufundisha mziki katika makanisa, kwa hiyo walimu wanaoletwa kwenye makanisa kwa ajili ya kufundisha mziki wanatakiwa wawe umesoma mziki vizuri, kwa sababu akienda kozi ya mwezi mmoja bado haja qualify kuwa music theorist. Kwa hiyo hauwezi ukaenda ukasoma mziki mwezi mmoja ukaweza kufundisha nadharia ya mziki, hapana. Kwa hiyo kama kutakuwa na seminar kwa level ya conference ama kwa union, mtuletee walimu ambao ni academic. Kwa hiyo mtu ambaye ameenda kusoma kozi ya mziki mwezi mmoja hajafuzu kufundisha theory ya mziki. Kwa hiyo akija kule, ukifanya utafiti utaona ya kwamba akiuliza maswali magumu atajibu kwa hasira, kwa kuwafokea watu. Kwa mwisho wa siku kwaya zitabadilika, lakini kuwalizisha viongozi kwamba tumebadilika, lakini kiuhalisia hazijabadilika. Kwa hiyo waletwe walimu ambao ni academic na sio walioenda kusoma kozi ya mwezi mmoja, bado hawana vigezo vya kufundisha nadharia ya muziki.
Asante sana, asante sana rafiki kwa ushauri, na pastor atakapokuja ataweza kudhihirisha hili kama atakuwa amekubaliana na ushauri huo. Pastor Andrew, muda ni wako, una dakika 14 kwenye saa ili tuweze kufikia mwisho wa kipindi hiki. Karibu sana Pastor.
Asante sana mwalimu. Jamani, Bwana asifiwe. Ninashukuru kwa maswali ambayo yameulizwa ili kuendelea kutupatia uelewa wa pamoja katika semina hizi. Labda nianze na hili la mwisho ambalo limetolewa. Ni kweli kwamba na hata wakati wa wasilisho nilisema ya kwamba walimu wanaofundisha mziki makanisani na waimbaji wanaoimba nyimbo kanisani, waimbaji hawana tatizo. Hilo ni moja, kwa sababu waimbaji wanaimba wanachofundishwa. Lakini jambo la pili, hao hao walimu wetu wanajua kupiga vyombo. Nikitumia hilo neno kwamba wanajua kupiga vyombo, na anajua kucheza chombo fulani. Na tunao walimu ambao wamesoma vyuo mbalimbali, na kama nilivyosema ya kwamba muziki ni taaluma. Na sisi tunapotoa kozi hatutoi kozi ya mwezi mmoja. Tunatoa kozi ili mtu amalize kozi ya awali ni miezi 3. Ndio maana wakati tukiwa Tasuba alikuwa anakuja awamu 3. Kwa hiyo tunaposema tunatoa kozi ni mwezi mmoja, lakini anaunganisha mwezi wa pili, anaunganisha na mwezi wa tatu, miezi 3 anakuwa amemaliza tunasema theory ya muziki. Sasa ni nini tunachokiwekea mkazo? Kwa sababu hata hao walimu wanaokuja kuna wanaojua kucheza muziki. Tukazungumza ya kwamba kinachotofautisha ni teolojia pamoja na falsafa ya muziki kwa mujibu wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Nitolee mfano. Kwa mfano, kanisa X wamefanya ubatizo, na miongoni mwa waliobatizwa ni mwalimu aliyekuwa anafundisha kwaya kwenye kanisa au dhehebu la imani tofauti na Waadventista wa Sabato. Na kule alikuwa anapiga vyombo na ndiye aliyekuwa mtaalamu wa vyombo kanisani. Na sasa amekuja kwenye imani yetu, amebatizwa, na mara baada ya kubatizwa tukaeleza ya kwamba ili wabatizwa wapya wasipotee wajiunge na kwaya. Na alipoenda kwenye kwaya siku moja, alipojaribu kukaa kwenye kinanda, akagusa kinanda, alipojaribu kupiga, waimbaji na watu wanaohusiana na muziki wakaona mbona kama anaweza kupiga huyu, anajua kupiga huyu. Kwa Kwa hiyo tunamkaribisha kama mwalimu. Tunapomkaribisha kama mwalimu, anaweza kweli, kwa sababu anajua kupiga kinanda na anapiga ala inatoa muziki, lakini hoja ni hii: katika kupiga kwake anafahamu falsafa ya kanisa na teolojia ya kanisa hili anapotunga nyimbo. Kwa hiyo tunachokiwekea mkazo ni teolojia na falsafa. Na la tatu ndilo tunalosema ya kwamba sasa muziki ni taaluma. Kuna watu wana talanta, wana karama, lakini karama lazima inolewe, na sio tu kunolewa, karama pia lazima ibatizwe kitaaluma ili iweze sasa kufanya kazi vizuri. Na ndio maana juzi wakati naongea hapa nikasema ya kwamba kuna wakati kwaya inaweza ikaimba heres kama ambavyo mchungaji pia anaweza akahubiri heres. Mfano mwalimu huyu ambaye sasa anatunga wimbo mzuri kabisa na anasema ya kwamba Yesu atakapokuja atatuchukua, tutaishi naye makao ya mbinguni milele zote. Anaishia hapo. Kiteolojia hiyo ni heres. Maana Waadventista wa Sabato tunaamini kwamba mbinguni tutaishi miaka 1000, baada ya hapo ni nchi mpya na mbingu mpya. Kwa hiyo ukiishia hapo maana yake umekataa fundisho la miaka 1000 milenia. Lakini kuna wakati wanaweza akaimba kwamba Yesu anakuja, anakuja Yesu mwana seremala kutuchukua na kutupeleka mbinguni. Ukiona kwenye wimbo wameimba vizuri, lakini ujio wa Yesu Kristo mara ya pili, hivi anakuja kama mwana wa seremala? La hasha, anakuja kama mfalme. Na ndio maana sasa mwongozo wetu unaeleza ya kwamba tunapochagua wazee wa kanisa na wachungaji, tunapochagua waratibu wa muziki, wanapaswa kufanya kazi kwa karibu sana na wachungaji. Mchungaji na mwalimu wa muziki wanahusiana wapi? Mchungaji anaweza asiwe na taaluma ya kucheza chombo, lakini mchungaji ana taaluma ya falsafa, ana taaluma ya teolojia. Mwalimu yeyote anapotunga wimbo wa ibada kanisani, anapaswa aupeleke kwa mchungaji kabla ya kuufundisha, ili mchungaji ajiridhishe na teolojia iliyoko kwenye wimbo pamoja na falsafa. Ndipo sasa mwalimu huyo akatumia taaluma yake kufundisha waimbaji, ili wanapoimba hayo mahubiri yaende yakiwa yamebeba teolojia yetu na falsafa yetu. Kwa hiyo walimu wa kwaya wasifikie mahali, tunashauri wasidhani ya kwamba wanauelewa wa kila jambo. La hasha, lazima tushirikiane. Ndio maana kanuni imeelekeza juu ya jambo hilo. Lakini swali la kwanza ambalo pia liliulizwa ya kwamba tamko sasa la kanisa kuhusu midundo ni lipi? Hatuwezi kuandika tamko kwamba tunachora mstari, lakini wazee wa kanisa na wachungaji tunaongoza kanisa kutumia mwongozo wa kanisa. Na mimi nataka nikurudishe kwenye tamko sasa, na nawapeni tamko. Tamko liko ukurasa wa 165. Kanuni ya kanisa inapoeleza juu ya muziki inasema hivi: muziki uliwekwa kwa ajili ya kutimiza kusudi takatifu, kuinua mawazo kuelekea yale yaliyo safi, ya staha na yanayoinua na kuamsha katika moyo ibada na shukurani kwa Mungu. Patriarchs and Prophets ukurasa wa 594. Hiyo ni nukuu ya kwanza. Hilo ni tamko la kwanza. Lakini pia anaeleza kwamba Yesu alikuwa akiwasiliana na mbingu kwa nyimbo, Desire of Ages 73. Tamko hilo. Inaendelea kanuni kusema muziki ni moja ya sanaa za hali ya juu sana. Muziki mzuri hautupatii furaha tu, bali huziinua akili zetu na kukuza sifa zetu zilizo bora kabisa. Mara kwa mara Mungu amekuwa akiutumia nyimbo za kiroho. Pigia mstari hiyo. Nyimbo za kiroho, na hilo tumelisisitiza sana, tofauti ya nyimbo za ibada na nyimbo za injili. Nyimbo za kiroho Kugusa mioyo ya wenye dhambi, kuwaleta katika toba. Tulijifunza ya kwamba muziki wa ibada lazima umuongoze mwabudu kufanya toba, kujutia toba. Anasema kwa upande mwingine, muziki huvunja maadili na kututoa katika uhusiano wetu na Mungu. Nitaizungumza hapo. Fundi mitambo washa hiyo kitu, tutaipiga mara moja hapa ili kuonyesha hiki tunachokizungumza. Lakini namalizia kwa kusema hivi, inatupasa kuwa waangalifu sana wachungaji na wazee wa kanisa katika kuchagua muziki katika nyumba zetu, koma, mikusanyiko ya kijamii, koma, shule zetu, koma, na makanisa. Tuni yoyote aina ya jazz, rock au aina mchanganyiko zinazohusiana na hizo au lugha yoyote inayoelezea hisia za kijinga au zisizokuwa muhimu vitaepukwa. Mpaka hapo, hilo ni tamko. Jamani, Bwana asifiwe. Hilo ni nini? Ni tamko. Sasa iko hivi, tutajuaje hizo noti za rock na jazz? Tutajuaje muziki wenye hisia za kijinga? Ndio hapo sasa tunamshukuru Mungu kwamba ametupatia kama kanisa nuru, na sasa tuna chuo ambacho kinatoa mafunzo. Walimu wa kwaya ikiwa wataletwa na makanisa kupata taaluma ya muziki, tunawafundisha madhara. Kwanza kujua ya kwamba noti hii au rhythm hii rhythm ina mandhari ya jazz, ina rock. Ngoja tutumie mfano mmoja. Wimbo namba 13. Wimbo namba 13 ni wimbo ambao tunautumia kwa ibada. Nitaomba tuimbe tukiwa tumeketi. Ni Mungu atukuzwe, si ndio eh? Sasa juzi tulieleza kwamba tuna kinanda chetu pale, na hicho kinanda kina vitu vingi vingi. Kinanda ni briefcase ya vyombo vya muziki. Sasa nataka tuimbe, atacheza piano ya kawaida tunapoimba huo wimbo. Rafiki, cheza tu piano ya kawaida tunapoimba huo wimbo, ili tuone piano inavyoweza kubadilisha wimbo kutoka kwenye maudhui ya ibada na kwenda kwenye maudhui ya dance. Mungu atukuzwe. Imba, imba, imba. Wako alitupa Yesu aliyejitoa tuwe nao uzima wa milele. Asante. Sasa piga tena, alafu tupe accompaniment ya beat aina ya jazz. Tuko kwenye ibada bado. Tupe tempo yake, alafu turuhusu tuanze kuimba. Mambo ya asante, asante. Ikiwa hivyo hivyo, tupatie pia ongeza, unaweza ukaongeza gitaa.
Ongeza, ongeza, weka, weka, weka vitu sasa vyote. Naona muda tuweze watosha kwenda kimoja kimoja. Weka, weka vyote kabisa. Weka vyote ili twende. Si unaona hata mimi mwenyewe kuimbisha nishabadilika. Sasa siimbishi kwa mkono, naimbisha na mwili, si ndio? Hata nyinyi wenyewe hapo mnatamani kusema pastor, si useme tusimame kidogo. Si kama mnanielewa? Mungu, Bado tempo yake kidogo. Bwana, acha tu, inatosha. Inatosha, wameshaelewa mpaka hapo. Imetosha, imetosha, imetosha. Sasa madhara ya hiyo tulichofundisha kwamba maneno yanakuwa yamebeba ujumbe, lakini rhythm ambayo ndio mdundo tulisema unagusa akili, lakini unagusa nia, unaathiri. Kwa hiyo inamuondoa mtu kutoka kwenye hali ya ibada, inampelekea, kanuni imetumia hisia za kijinga. Na tukasema ya kwamba muziki wowote wa ibada, ukiona muziki wowote unaotumika kwenye ibada, unapochezwa unakuchochea, unakuamsha. Hata kama huchezi lakini unacheza maini. Unajua kuna wakati unaweza ukawa unacheza maini ndani, yani unacheza kwa ndani ila kwa nje umetulia. Yaani umetulia hivyo, umekaa umetulia, lakini kwa ndani maini yanacheza, yani unaburudika kimoyo moyo, si ndio? Na mwingine anapeleka na mguu, anafanya namna gani? Anafanya na hii na hii. Ndio maana wakati mwingine unaona waimbaji wametulia, lakini hawezi kutulia, utaona nako kuna umeshaelewa. Sasa hayo yote yana madhara, tutayafahamuje? Ni sisi kama viongozi kuendelea kuyasimamia. Na mtu wa Mungu, ni kweli kwamba bado tunahitaji uongofu kwenye swala la muziki, lakini ni ukweli kwamba ili tuweze kuokolewa kutoka katika haya, ni sisi kama makanisa kuamua ya kwamba tulete walimu waje wajifunze nyimbo. Hata kama anajua kupiga, tumwelekeze juu ya muziki wa ibada ili atumie hicho kinanda vizuri. Hicho kinanda kina vitu vyote. Tunapoenda kununua hamna kinanda cha Wasabato. Hicho hicho kinanda utakikuta kwenye madhehebu mengine, ndicho kinachofanya ibada. Wasanii wanatumia kinanda hicho hicho. Kwa hiyo hamna kinanda cha Wasabato wala kinanda cha wasanii. Lakini sisi tunapokichukua tunafahamu na tunaelekeza mambo gani tuyatumie na mambo gani tusiyatumie. Ndio maana tunaelekeza sana makanisa kununua acoustic piano, zile za nyuzi za kupiga ambazo sio za electronic, zilizo na vitu mchanganyiko. Kwa hiyo wapendwa, ni washukuru tu sana kwamba tamko la kusomesha walimu hii sasa ni sisi kama wazee wa makanisa na viongozi kuona ya kwamba imefika wakati kila kanisa kwamba tupeleke watu wapate taaluma, ili na sisi kwenye nyumba zetu za ibada tuwe na ibada ya kicho na sio makelele kwenye ibada. Na jambo la tatu, vitabu vya nyimbo ni kweli za watoto hazina noti, ni kweli hazina noti, lakini tunaendelea kuzisahihisha, na hata sasa idara ya muziki tumeshafanya tafsiri ya kitabu cha nyimbo za Kiingereza Church Hymn, nyimbo 700, na mwaka huu tutakizindua, na kitabu cha watoto pia tuko na mpango wa kukirekebisha ili kiweze kufaa kufundishia, kwa sababu huwezi ukafundisha wimbo kwa kutumia maneno peke yake. Wataalamu wanaita lyrics. Lyrics haiwezi kuendesha wimbo, na ndio maana watu wanashindwa kutofautisha, wanasema nyimbo za kitabu, nyimbo za kwaya. Ni nyimbo za kwaya kwa sababu zimeandikwa kwenye daftari, basi tuziite nyimbo za daftarini, na tunatamani pia ziandikwe katika noti ili basi watu waweze kujifunza vizuri. Mambo ni mengi. Karibu sana DAPS Dodoma. Lakini pia tunapopata nafasi ya semina kama hizi, basi ni mahali pia ambako tunaendelea kupata elimu. Mungu atubariki na Mungu awe pamoja nasi.
Kitabu cha nyimbo za watoto wangapi wanacho? Hebu inua wale wenye kitabu cha nyimbo za watoto. Aya, hebu fungua ndani. Ukikiangalia hicho kitabu hakina noti, si ndio? Hakina noti, au kama ni staff notation haziko hapo. Lakini ukiangalia kitabu cha nyimbo za Kristo kile cha watu wazima kile kidogo, viko vya aina mbili, kuna chenye noti na ambacho hakina noti. Sasa ili uweze kufundisha mziki kitaalamu ni lazima uwe na noti, kwa sababu noti ndiyo inayomsaidia mwalimu kujua kwamba hapa aimbeje. Tofauti na hapo, mwalimu atakuwa amekalili sauti, anakuja anasema tuanze kuimba. Sauti ya kwanza, nipe maji, nipe maji. Sauti ya pili, nipe maji, nipe maji. Sauti ya tatu, nipe maji, nipe maji. Sauti ya nne, nipe maji, nipe maji. Hatutofautishi sauti kwa namna hiyo. Tunatofautisha sauti kwa noti, kwamba hii noti inaimbwaje, iko wapi, na inapaswa iimbwe namna gani, na inatembeaje ili kukupa mapigo ya huo wimbo. Kwa hiyo anazipangilia kitaalamu ili ziweze kuweza kutengeneza mahadhi yanayoongoza akili na roho kwenye ibada kuliko kumuondoa mtu. Na ndio maana unaona tunashauri ya kwamba nyimbo za watoto. Ndio maana tunapoenda kule hata makanisani kwetu wakati wa makambi utagundua ya kwamba tuna nyimbo nyingi ambazo walimu wana download kwenye mitandao, ili mradi tu inaitwa ni nyimbo ya watoto na ina rhythm ya kutosha. Na ndio maana utaona ukienda kwenye makambi nyimbo zote wanazoimba watoto lazima wawe wanacheza. Nini kinawafanya wacheze? Ni kwa sababu ya rhythm iliyoko pale, mdundo ulioko pale, ndio nao kuchukua ile beat na accompaniment. Sasa tunasema ya kwamba hivyo vitu havihitajiki kwenye mziki wa ibada, ila vinahitajika kwenye mziki wa kidunia na vimewekwa kwenye kinanda. Ili kuepukana na hayo, tunashauri pia makanisa tununue piano ili kuwaondoa majaribu wapiga vyombo. Lakini pia vyombo vinaruhusiwa kwenye nyumba zetu za ibada, lakini vyombo visitumike kama wanaocheza vyombo hawana utaalamu. Na tunapozungumzia utaalamu kwenye kanisa hili sio tu kuvipiga. Teolojia na falsafa ya kanisa hili. Ninachezaje wimbo wa ibada? Vinginevyo utakuwa ni wimbo wa injili na unachezwa kwenye ibada, lakini ukienda mitandaoni unakuta Chuga Boy wamefanya remix ya wimbo wa ibada, na sasa kinachoendelea huko ni cha ajabu sana, unashindwa kuelewa. Na juzi tulitoa mfano kwamba ukiona wimbo wowote wa ibada tunaotumia kanisani ukipigwa mahali walipokaa walevi wanakunywa pombe wakasimama wakacheza, hiyo ni ishara ya kwanza, huo sio wimbo wa ibada. Ni kweli maneno yanataja habari za Yesu, lakini ala, sauti inayotembea, biti inayotembeza huo wimbo sio ya ibada. Na hiyo ndio sasa tamko la kanisa hili kupitia mwongozo limezuia. Bwana atubariki tunapokwenda kusimamia hayo.
Asante Pastor, umejibu maswali yote. Na karibuni kesho kutakuwa na nyongeza ya mambo muhimu kesho, kama ambavyo Madam Priska pia amesema. Yale ya elimu tutayamalizia, yale ya wakili tutamalizia, yale ya mambo ya mitandao ya kijamii na mambo ya kutumia vitu vya electronics hivi ambao tunafanya mawasiliano navyo vitafanyiwa wasilisho la mwisho kesho. Kwa hiyo tafadhali usikose. Tunaenda kwenye kipindi cha mwisho cha kupata nasaha au kupata maneno ya mwisho kwa siku hii ya leo ambayo yataletwa na kiongozi wetu, mwenyekiti wetu wa Union ya Kusini mwa Tanzania. Wakati tunaposubiria kuja kwake, niwaalike sasa tusimame tuimbe wimbo mmoja wa watoto ambao uko kwenye vitabu vyetu vya nyimbo za Kiswahili, nyimbo za Kristo. Wimbo huu unasema anipenda ni kweli. Anipenda ni kweli. Haya, Ninawasihi watu wote tusimame. Alafu kwenye chorus mtakuwa mnanifuatisha, maana pale kwenye chorus tutakuwa tunafanya kwa vitendo na tutakuwa tunapiga na makofi, angalau tuchangamke kidogo. Kabla ya kuimba, hebu jaribu kujinyosha kidogo, jaribu kujinyosha. Haya. Anipenda. Siwasikii, tuanze vizuri. Naomba nisikie mpaka sauti za watu walioko kule nyuma. Anipenda ni kweli. Kwenye vitabu vikubwa ni namba ngapi? Sisikii anayesema. Lakini basi nitatumia uzoefu wangu wa kukumbuka nyimbo za tangu nilipoimba nikiwa kwenye madarasa ya shule ya Sabato. Anipenda ni kweli. Haya, twende. Anipenda ni kweli, Mungu anena hili, sisi wake watoto kutulinda sisi. Niangalie. Yesu Mwokozi ananipenda kweli, upendo Mungu amesema. Turudie chorus ili munipate. Ukimaliza unapiga na makofi katikati. Twende. Yesu Mwokozi ananipenda kweli, upendo Mungu amesema. Anipenda ni uguapo, anitunza mbinguni, niliyelala chini. Yesu. Kweli upenda Mungu amesema. Fungu la mwisho linaanzaje? Penda haachi, tusote hapa chini, baada ya mashaka kwake tanipele. Yesu. Kweli upenda Mungu amesema. Niwashukuru kwa kuwa sisi sote ni watoto wa Mungu. Haleluya jamani. Kwa kufunga kipindi hiki, nipende kumkaribisha Pastor Baraka utuombee, kisha tutapata, sijui kama kwaya ya kanisa ili wapo, watuimbie wimbo mmoja wa mtukuze Mungu wakati tunaposubiri kipindi kinachofuata cha kufunga.
Mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru sana kwa sabato hii ya leo, maana tumeketi katika nyua zako, tumeuona uwepo wako na tumeusikia uwepo wako katika maisha yetu. Umejifunua kwa namna ya pekee sana hata katika kipindi hiki cha mapendekezo, maswali pamoja na majibu. Mungu, wewe unatamani tuvijue vitu, tuvifanyie kazi na tuviishi.
Sasa ninaomba haya tuliyojifunza leo yasibaki tu kuwa habari za vitu tunazozijua vichwani mwetu, bali kwa uongozi wa Roho wako Mtakatifu twende tukavifanyie kazi. Twende tukafanye viwe sehemu ya maisha yetu. Jioni ya leo, Mwenyezi Mungu, ninawaombea watu wote walioko mahali hapa. Wewe unatujua kutoka kwetu na kuingia kwetu, unajua mapungufu yetu, e Bwana, unajua hata yaliyo mahitaji ya mioyo yetu unajua. Ninaomba ukutane nasi katika sehemu za uhitaji wetu tunapokwenda kwenye vipindi vya mwisho wa siku ya leo, kama ambavyo umetuongoza kwenye vipindi vilivyopita, hata sasa tunaomba uendelee kujidhihirisha mahali hapa. Asante kwa kuwa pamoja nasi na asante kwa kutubariki. Ni katika jina la Yesu tumeomba, amen.
Asante Pastor. Wapo wachungaji ambao walitamani kuimba lakini ratiba yetu ilikuwa imebana. Wale wachungaji, je, mpo? Nione kwa ishara ya mkono au wamekwisha kutoka? Okay, naona wamekwisha kutoka. Na niwasihi kila aliye na Biblia yake tuende katika kitabu cha Isaya. Kila aliye na Biblia yake tafadhali tuende katika kitabu cha Isaya. Hili ni fungu ambalo linafahamika na wengi, na natamani kwamba ulichukue tunapofunga na kutoka hapa. Isaya 41:10 inasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Masaa haya ambapo tunafunga jioni ya leo, tunamshukuru Mungu kwa namna ambavyo amekuwa pamoja nasi tangu tulipoianza siku na kumaliza, na sasa tunaenda kwa mapumziko ya jioni ya leo na kufunga Sabato. Tumwombe Bwana atuongoze na akaweze kuwa pamoja nasi na akatuendeshe vyema ili tuweze kutanika kesho hapa. Ninaomba nimkaribishe mwenyekiti wa conference yetu ya Seki akaweze kuja hapa mbele na kutupatia ombi la kuweza kufunga kipindi hiki. Karibu.
Tusimame. Baba wa mbinguni, tunakushukuru sana alasiri hii kwa kipindi hiki ambacho umekuwa pamoja nasi, maswali yaliyoulizwa, majibu yaliyotolewa, tunakusihi tukayafanyie kazi. Jambo kubwa ndani yetu, tusaidie sisi wenyewe kuwa watafutaji kupitia kwa neno lako. Tunapokuwa wanafunzi wa kweli, kwa Roho wako Mtakatifu utatufundisha na kutuongoza kwenye kweli yote. Tunapokwenda kwa kipindi kingine, tubariki katika jina la Yesu, amina.
Waliotoka mbali tunawashukuru sana, na wenyeji labda wazee wa kanisa tunawaomba mchukue hatamu ikiwa kuna programu yoyote. Lakini tunawashukuru wanasemina wote, tukutane kesho hapa saa 2:30 kama tunavyoanza. Kwa hiyo Mungu awabariki mnaporudi nyumbani, tunaombea neema za safari. Tukutane kesho masaa ya semina, lakini bado ratiba ya kanisa mahalia inaendelea. Karibu mzee.
Ni muda mzuri sasa kwa washiriki wa kanisa la Magomeni, tutawanyike kwenye maidara, halafu saa 12 kamili tutakuwa humu ndani kwa ajili ya kufunga Sabato. Basi tutawanyike kwenye maidara kwa muda huu. 12 kamili sote tutakuwa ndani ya kanisa kwa ajili ya kufunga Sabato. Idara ya huduma za wanawake wanaombwa kuwa hapa. Hatutaenda sehemu yetu ya siku zote, lakini idara ya huduma za wanawake wote tutakuwa hapa na kiongozi wetu. Maidara mengine kila mtu na sehemu yake, twende kwenye maidara.